Mpenzi mtazamaji, ni Alhamisi tarehe 20 wa Aprili mwaka huu 2024. Popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu, hiki ni kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida leo hii huwa ni mjadala, na bila shaka leo tutataka kuzungumzia swala zima la mafuriko humu nchini. Limekuwa kama janga. Jana tumemwona kiongozi wa Azimio pale akitoa mapendekezo yake kwamba huenda hili basi lingetangazwa kuwa janga la kitaifa, na tumeona hata maisha yamepotezwa. Lakini je, ni wapi kama taifa pengine huwa twakosea? Ni kwa nini miaka nenda miaka rudi kunapokuwa na mvua za aina hii basi tunarejea hapa kujadili maafa, kujadili watu kupoteza mali, kujadili watu pengine wengine kusombwa na hayo mafuriko? Basi mtazamaji, ndiyo hali hiyo. Karibu sana. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Victor Fredo Mondi. Huyu ni mmoja wale ambao wameathirika kutoka mtaa wa mabanda wa Mathare, na msubiri subiri wakati wote kutoka sasa tutakuwa na yeye. Alafu vile vile tuko na Pius ama Pius Masai, huyu ni mtaalam wa majanga, tunaungana naye kutoka studio zetu za pale Kakamega, na tutakuwa tunaanza naye kwa njia ya simu. Lakini kwa sasa tupate taarifa hii ambayo inafungamana na mdahalo wa leo, na ni kwamba zaidi ya watu watano wameripotiwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko yanayotokana na mvua inayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Hadi sasa zaidi ya watu 60,000 wamefurushwa kwenye makao yao, kaunti ya Nairobi ikifutilia mbali ujenzi wowote mjini hadi wakati mvua itakapotulia. Na kama anavyoarifu Emmanuel To, baadhi ya wakazi wa Nairobi walilazimika kutumia boti kufika katika maeneo yao ya kazi.
Ni madhara ya mvua inayoendelea kushuhudiwa nchini, jiji kuu la Nairobi likiendelea kuzama chini ya mvua inayoendelea kunya kwa zaidi ya wiki tatu sasa. Hadi sasa zaidi ya watu watano wameaga dunia katika kaunti ya Nairobi kutokana na mafuriko hayo, japo idadi hiyo inatarajiwa kupanda.
There's a young man who was found in Kiamaiko. He was swept away from the Utalii side while they were rescuing actually others. And we found him this morning. There's a gentleman on a bike who we even have the video of him being swept away. He was on a motorbike. That is in the Clay City Mwiki Bridge. And when he stepped outside his bike, he was actually carried away by the raging waters.
Maeneo bunge ya Kasarani, Kibra, Mathare, Makadara, Roysambu, Kamukunji, Embakasi North, Westlands na Embakasi South ndiyo ambayo yameendelea kupata madhara zaidi ya mafuriko hayo, baadhi ya maafisa wa kaunti na wale wa kujitolea mhanga wakiendelea na shughuli za uokozi, baadhi walioponea wakisalia na kigugumizi.
Nilikuwa jana sikukuja huku, nimerauka asubuhi kukuja kuona bibi yangu, nikapata maji imejaa kila mahali. Nikauliza majirani, wakaniambia walibisha bibi yangu.
Wakati mwingine Wasamaria wema wakitumia boti kuwafikia baadhi waliokuwa wamezuiwa na mafuriko hayo kwenye vitongoji duni vya Mathare. Katikati mwa jiji kuu uchukuzi ulitatizika, miti kama hii iliyoanguka na kufunga barabara ya Moi Avenue ikilazimisha waendesha magari kutafuta mbinu mbadala. Kule Athi River, mto Athi ulivunja kinga zake, makazi haya ya kifahari ya Safaricom Sacco ya mamilioni ya fedha yakizamishwa chini ya mafuriko, zaidi ya watu wawili wakiripotiwa kufariki.
Actually, the water was in between, like half above my knees, sorry.
Ndege za maafisa wa polisi zililazimika kuingia kwenye shughuli ya uokozi, wengine wakihamishiwa katika nyanja za juu. Kaunti ya Nairobi sasa imetoa kanuni mpya ya kupambana na madhara ya mafuriko hayo, ikiwemo kusitishwa kwa ujenzi wote.
Said we have halted all processes of development approvals for now until we can review all of those that have been issued and where they are, because we shall not allow any development upstream to affect lives downstream.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ya Emmanuel To inatufungulia mdahalo wa leo. Karibu sana, nilivyokueleza tuko na Pius Masai, huyu ni mtaalam wa majanga, tutaungana naye kutoka pale Kakamega, na vile vile tunamtarajia Victor Fredo Mondi, huyu ni mmoja wale ambao wameathirika kutoka maeneo ya Mathare hapa katika kaunti ya jiji la Nairobi. Na moja kwa moja, Pius, hujambo? Natumai unanipata kikamilifu.
Pengine tuanze na kule ambako tuko kwa sasa, sio Nairobi lakini taifa nzima kunanyesha na hali basi imekuwa ndio hiyo. Sijui kama taifa tulitarajia haya, tulikuwa tungejipanga vilivyo, ama tutasema kwamba hili ni janga ambalo limetupata ghafla.
Mimi Pius Masai Mwasi nasikitika sasa hivi kuwapoteza watu kwa sababu ya hatari za mvua na uharibifu wa mali. Ni vibaya sana sana kwa wakati huu, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imeendelea, iko na rais, naibu wa rais na mawaziri na magavana mbalimbali katika hizo kaunti zote, na vile inafanyika ni vibaya sana. Kenya ni nchi ambayo imetoka mbali sana mpaka hali tulivyo sasa ni sisi watu ambayo tumeendelea, na ile inafanyika saa hii ambayo inaathiri wananchi wetu ni kusembea kwa kazi kwa watu fulani sana, watu kuathirika kwa sababu fulani alifanya kazi mbaya ama fulani fulani afanye kazi yake. Hakuna haja kutangaza hii kama janga la kitaifa. Ili ni janga ambalo linaweza kushughulikiwa kwa hali tunayo. Serikali ni tajiri, iko na pesa ya kutosha na iko na wataalamu mbalimbali, lakini kuna wale wamesembea kutuletea hii shida, kwa sababu shida inakuja kwa sababu kuna watu wamefanya kazi mbaya pale mbeleni, na hata wa sasa kuna wale wamefanya kazi mbaya kwa sasa, wanaleta haya madhara za mvua. Mvua inatakana iwe ikinyesha hivi, inyeshe ilete furaha, watu waitumie kwa uzuri, kwa mifuko, kwa mimea na kwa maji ya kuosha, kutumia kwa nyumba na kila mahali. Lakini sasa maji acha kwa wingi, kwa sababu hayo maji mahali ilikuwa ipite iende, njia zake zimefungwa. Nani alifunga hizo njia? Ni sisi tumefunga hizo njia. Tusifunge macho kudanganyana hapa. Zile korofa zipomolewe, zile nyumba zile zimewekwa katika ile njia ya maji zipomolewe. Watu wanaharibu zile mpangilio, zile ukuta zimejengwa zile, hata wakisemekana that vile gavana anasema, ndio anasema vizuri, mjengo wote lazima upewe approval. Na hata kupewa approval, na approval inafanyika kwa njia ambayo ni ya maji. Ikipewa approval inafanyika kwa njia ambayo area hiyo haitoshi watu kuishi, lakini mtu anapeana approval, nyumba zinajengwa pale. Nakwambia wakitoa wataalamu mbalimbali independent kutoka mbalimbali, wache waangalie kwa utaratibu. Ziko nyumba nyingi sana ambazo nitakana zitolewe, kwa sababu kuna watu walizembea pale kazini pale mbeleni, na hata wa sasa kuna nyumba zimekuwa approved zinaendelea kujengwa mahali papaya sana. Unaona sasa maji yakisiliwa kwenda yanakusanyika, yataenda, itafika patika kule ukuta huko, nyumba iko itarudi, isunguke, ije ijae, ianze kusukuma na kuvunja ukuta na kuvunja nyumba mbalimbali. Lazima maji itapitia mahali nitakana ipite. Unaona sehemu zingine kama Mathare wapi na wapi, ila mahali miaka zilizopita pale hakuna nyumba zilikuwa zimejengwa sehemu fulani fulani, lakini wa sasa wananchi wamehamia kila mahali, na serikali kuna watu wanaangalia wananchi wakihamia pale katika hizi kaunti hawazuii. Sasa wale wananchi hawaelewi, lakini ni serikali itakana iwaelekeze. Kwa hivyo kaunti kama ya Nairobi, gavana ana kazi ngumu sana, yeye afanye viwezavyo, wale watu wameathirika kwanza wasaidike, wapate misaada, vyakula, wapate mahali pa kuishi kwanza, ndio aweze kupambana na wale wengine mbalimbali. Lakini pia waambie wale wako sehemu za chini na bado hawajaathirika kwa vibaya, watoke waende kwa sehemu za nyanda za juu waweze kuepuka mafuriko. Lakini baadaye kwa long term plan, serikali isaidie hawa wananchi ambao wameweka makazi pale chini zitoke, kwa sababu ukiangalia hata pale Mathare mbeleni pale nikitembea kukuwa na zile nyumba, lakini kuna watu wa kaunti waliuza sehemu huko, unapata chifu sijui alipeana contract, sijui nani alinunua kwa nani, watu wamepewa vibanda vibanda, na hiyo mahali ilikuwa ni mahali ya maji kupita. Sasa maji ikija pale inapata nyumba ziko, inasunguka, inakuja, inasunguka, inarudi pale pale. Inafanya nini? Inapepa zile nyumba, inapepa watu, inaharibu mifuko, inaharibu biashara. Mtu amewekesha biashara mahali penye haparuhusiwi, na watu wanachukua, hata serikali inachukua, kaunti inachukua leseni pale, inapeana, inachukua nini na nini, badala ya kuambia wananchi watolewe pale wao. Hebu uliza wale wananchi wako pale, watoe makaratasi zao, wataonyesha wako na license, wanalipa ushuru, lakini sio makosa yao. Makosa ni wale waliwaruhusu kufanyia pale biashara. Kwa hivyo tusidanganyane hapa, tuseme ukweli, kaunti fulani asijafanya kazi yao, sio Nairobi peke yao. Na hiyo mambo ilianza zamani, sio mambo ya sasa, ni mambo ya mipangilio ya zamani, mipangilio tuni ambayo inatakana kwa wakati wa sasa tutoe mipangilio, sio mambo ya kusema tuweke mambo ya Kenya declare kama hii janga liwe le janga la kitaifa. Hii janga kaunti Kama gavana Nairobi ana uwezo, ana pesa za kutosha, anasaidiwa na Kenya Red Cross, Kenya World Vision, mashirika mengine yako kusaidia. Hata mimi nikitaka, mkinipa uwezo kama serikali niitishe misaada, sitatoa kila mahali. Utaona wananchi watatoa misaada, ziko pale pale Nairobi tu. Janga la kitaifa tunatoka nani alete misaada? Tunataka kupiga aibu kudanganya sisi hatuwezi. Kenya ina uwezo.
Bila shaka Kenya ina uwezo na hakuna haja ya kutangaza kama janga la kitaifa. Lakini pengine Pius, tukisalia katika swala hilo, tuliona mfano baadhi ya kaunti ikiwemo kaunti ya jiji la Nairobi, wakati kulipokuwa na mvua za msimu uliopita walitangaza kwamba watakuwa wanajitayarisha, wengine wakatenga bajeti kadha wa kadha, wengine hata wakasema watapanga kununua boti kwa mfano. Sijui kama mfano Gavana Sakaja walikuwa wameona mbele, pengine tulichukulia kama swala la mzaha, ama tuweza tukasema nini kuhusiana na matayarisho haya na fedha kila wakati zinatengwa pengine. Je, utepetevu ndio wa kulaumiwa ama hatuchukulii mambo inavyotakikana?
Dada, wacha nikueleze na wacha nikuelimishe kama uelewi. Hapana haja ya kudanganyana hapa. Yale mambo inafanyika kwa hizi kaunti nyingi ni mambo mabaya sana. Sio gavana afanye kazi. Ule waziri wa disaster anafanya nini? Ile director ameweka pale wa disaster anafanya nini? Kudanganya watu, tunafungua mitaro hapa na tuangalie maji, tukifungua mitaro maji yanaenda wapi? Yanaenda yanarudi hapa kutuumiza hapa kwa High Expressway, Thika Road, Moi Avenue, kila mahali. Kwa hivyo la muhimu ningesi huyu gavana wa Nairobi aweke project ya kufungua hizi mitaro na water pathway, iwe project kubwa sana kabisa, maji yaangaliwe ikitoka Nairobi inaenda wapi, kwa sababu watu walijenga nyumba ukuta mahali mitaro zilikuwa zinapita, mahali maji ilikuwa inapitia. Sasa maji ikija sehemu kama hizo hayaendi, yanarudi katika kwa barabara ile magari yanapitia, yanajenga matimbi kwa barabara, inafanya watu wasitumie barabara, barabara iwe kama ni bahari. Sasa hii mambo tunatanganyana nini? La muhimu hata sio kaunti yenyewe iweke watu independent, watu kama si wataalamu, tukuje tusaidiane, tuweke uridati katika kaunti hizi, na sio Nairobi peke yake, hata kaunti zingine ambazo kama Kiambu kaunti. Juzi naona mpaka ofisi ya disaster ya Chucha maji yamevamia mpaka kwa ofisi yao, hawana mahali hata ya kutokea. Nikatumia hizo picha, niko nazo. Na sasa tunaona matuoni hii Thika Road wakati ilijengwa, Mchina akaweka barabara ambayo Mchina aliweka sote, barabara zimefungwa. Na kuambia enda hesabu hiyo barabara, ukiangalia kwenye map zimeonyesha siko hapa, siko hapa, mahali ya maji kupita. Lakini ukiangalia na hata kama maji leo ende angalia, ufanye inspection, iende kwa hizo barabara ambayo inataka hata ile Mombasa mahali athiriwa, mahali watu wanaathirika saa hizi, zile drainage ziko zimefungwa. Angalia kama mahali hapa Athi River. Athi River hapa tulikuwa mvua ikinyesha maji yapita kwenye laka ile seasonal rivers ya maji yanateremka kule chini, lakini watu wameuziwa mashamba mpaka wakati ya dry season, mahali penye kulikuwa na shimo imefunikwa, mchanga imeletwa pale, wameweka nyumba pale, alafu unafikiria maji yatapita na wapi? Maji yatatafuta njia yake. Nimesema hii nikirudia, angalia pale Solai, huyo Patel alifunga maji juu akanyima mto, watu wakajenga town kwenye mto na shule na kila kitu. Vile timbi lile damu ilipasuka, maji ilielekea wapi? Maji ilirudi kwa njia ya samani, ikang'oa zile nyumba zote mpaka kilomita nyingi sana. Kwa hivyo tuache kudanganyana hapa. Gavana yeye amepata hii mambo imefanyika. Sasa asikubali kudanganywa ya kwamba hata approval ndio zitafanya tu kazi. Approval zinafanya kazi. Wewe angalia zile nyumba ambazo zimejengwa saa hizi zote zile ambazo hata maji yanaathirika kama pale Athi River. Siko na approval. Approval nani ali approve? Kwa nini wao kuangalia kwenye map waseme hapa ni laka? Kwani hizo map zinatumika map kinani? We cannot just use a map of planning kuangalia zile map zingine na wataalamu wale wengine. Tuache kudanganyana. Tulileta National Construction Authority, iko inafanya kazi yake. Kuna National Inspectorate, Building Inspectorate. Tulianzisha kuangalia nyumba zile mbovu, nyumba zile nzuri, tunakakua. Tulianza hiyo nikiwa National Disaster Management Unit, tulikuwa tunatembea multi-sectoral. Ilienda wapi? Wafanye kazi, wapewe uwezo waendelee kufanya kazi, na wakisema nyumba fulani iende chini, iteremke iende chini, ipeane njia ya maji. Watu watasikia uchungu vile anavyozungumza, lakini lazima nyumba fulani zitatolewa, ukuta fulani zitolewe. Angalia hapa Parklands, huwezi pita pale, hapo kwa roundabout pale chini karibu na museum, barabara zimefungwa, njia za maji zote zilizikwa, maji yanarudi wapi? Yanarudi kwa barabara, kuumiza Mkenya ila amelipa ushuru, kuchukua gari ya Mkenya, kuchukua biashara ya Mkenya. Hiyo ni uchungu mkubwa sana.
Naam, bila shaka hatua madhubuti zinastahili kuchukuliwa ili bila shaka kukabiliana na hali ya aina hii. Mtazamaji, mgeni wangu ambaye ni Victor Fred Omondi ni mmoja wale ambao wameathirika na mafuriko haya kutoka maeneo ya Mathare, yuko hapa studioni. Hujambo, habari za kwako?
Nzuri sana madamu wa kesho. Yes.
Umeniambia unaitwa pia Firstborn Mkenya kwa jina la majazi, jina lako la usanii.
Yeah. Jina ya usanii. Yes.
Karibu sana. Pengine tupaambie taswira Ambayo inajitokeza kutoka pale maeneo ya Mathare. Ni Mathare area gani ambayo unatoka?
Mimi kibinafsi natoka Mathare 3C. Yes, hapo Mathare 3C ndio nimezaliwa na kulelewa hapo hapo.
Naam.
Yes. Lakini maji ime affect the whole of Mathare. 3C, 4A, 4B, people are crying, watu wako so affected. Yes.
Hali imekuwa vipi? Pengine ilianza lini? Tunaposema kumefurika pale, kumefurika kiasi gani?
Okay, for a while wiki moja hivi imekuwa inajaa, watu wanatoa maji but haijai sana. So juzi usiku ndio ilijaa sana, ilijaa pomoni mwa nyumba, watu hawangeweza survive, wengine walikufa, vitu wakapoteza, manyumba zikaharibika, zikaenda na maji. Yes, kama juzi usiku ndio maji ilikuja kwa wingi sana, maji ambayo haiwezi kuwa controlled. Yeah. Ikakuwa maharibifu zikafanyika, watu wakafa, mali zikaharibika.
Watu wameenda wapi saa hizi, wamehamia wapi na pengine hali imekuwa vipi?
Kuna wengine makanisa wamewasitiri, makanisa zimechukua jukumu la kuhifadhi wengine, wengine bado wako tu nje, wengine wamejisitiri kwa marafiki na familia.
Naam.
Yes, lakini wengi ni wenye bado wako nje, wenye bado hawajui ni wapi wataenda baada ya hapo ile janga.
Si mara ya kwanza tunashuhudia mvua huwa zinanyesha sana, miaka nenda miaka rudi. Hata mwaka jana msimu uliopita kulikuwa na mvua, wengi wakasema ni mvua za El Nino. Sijui hii ni mara ya kwanza hali imekuwa mbaya zaidi ama mmeishuhudia hali kama hii? Kumekuwa na pengine viongozi kujaribu kuingilia kati hapo awali, mikakati yote ya kujaribu kutengeneza hali hiyo?
Kumekuwa na mvua zimekuwa zikiharibu vitu, ndio zimekuwa zikiharibu vitu Mathare, lakini si kwa hali hii ya juzi, kwa sababu vitu vimekuwa vikiharibika, soko hapo vya manguo, wamama wanaharibikiwa, lakini si kama juzi. Juzi tuliona mabiashara kama daraja zinasongeshwa, mali zilikuwa zinatolewa, the place mali ilikuwa inapelekwa kando juu ya maji. Tumekuwa na wanasiasa wakikuja previously ku compliment wakati flood imefanyika, they just promise, wana put, tunajua tu wanasiasa na promises, wana promise, wana promise, but the same daraja zinabaki jinsi zilikuwa, soko zinabaki, hakuna advance imefanyiwa. So tuna hope kwa sababu hata makazi ndio wale watu wenye wameathiriwa wahame hawakuangi wakisapotiwa, so wanabaki tu pale pale mali walikuwa mpaka janga next inakuja, bado wanaathirika tu.
Na Pius, unasikia hali ilivyo Mathare bila shaka ni mojawapo ya ile mitaa ambayo imeathirika mno. Sijui kama naam, bila shaka naarifiwa kwamba tutakuwa tunarudi kwake Masai. Pengine ukitueleza unadhani shida iko wapi? Ni kwa sababu pengine mahali mnakaa ni karibu na mtoni, unadhani pengine mabomba ya maji ama ukipenda drainage ndiyo shida? Unadhani changamoto hapo iko wapi sana sana, ama ni jinsi majengo yalivyo pale yale maeneo?
Previously hizo ma flood zimekuwa zikifanyika before, tunaweza sema watu wenye wamekuwa wakiumia ni watu wanaishi kando ya maji, lakini yenye imefanyika juzi tume witness mpaka maji ikifika kwa lami, kwa malami una watch ma video, maji yamefurika, manyumba ambazo hazikuwa karibu na maji pia wamekuwa affected.
Naam.
A lot of people wenye hawakuwa karibu na maji kabisa, so ni mto ilikuwa, the drainage imekuwa overflowed ikakuja mpaka kwa makazi ya watu, mpaka manyumba za mawe, watu wamekuwa affected, vitu zimetolewa, si mabati tu, manyumba zimekuwa affected sana. So mimi kivyangu naweza sema sio maji kuishi kando ya mto, ni poor drainage labda na kuto implement venye rivers zinafai kukua, government kuimplement ndio inaweza kuwa chanzo kubwa ya hiyo flood ya this time.
Na pengine juhudi za kujaribu kusitiri hawa waathiriwa, kuna vyakula, kuna nini, kwa sasa watu wanajisitiri kivipi?
Kwa sasa watu wanalia njaa. Watu wanalia njaa sana kwa sababu so far hakuja kuwa na watu wenye wanakuja kwa ground sana kusupport watu, expect wale wenye wamekuwa ndani ya organizations, their organizations wenye wamekuwa ndani wanakuja kuwa support in one or the other. Red Cross automatically na wamekuwa pale, watangazaji wa habari wamekuwa pale kuchukua chukua habari, lakini baada ya kuja kuwa na usaidizi ya kutosha ile yenye wana Mathare na watu wenye wamekuwa flooded wanaweza sema kwamba Hii ni usaidizi na imekuja baada ya kuja usaidizi.
Wamekuwa pale. Na vijana nyumba kumi, watu wa pale mitaani, juhudi zimekuwa zipi kwa mfano
Karibu kila
kunapokuwa na majanga? Maana janga si hili la moto peke yake, maji, kunradhi, tunapozungumza Mathare mfano, huwa kuna majanga kama moto, kuna mara nyingi unapata majanga ni mengi pale.
ya maji. Yeah. Yes.
Unasikia kuna itilafu ya stima pale, kisha kukatokea moto, majengo kuporomoka. Sijui kwa kawaida nyinyi wenyewe pale mnaanza vipi ili kuhakikisha kwamba janga lolote lile linapotokea kama hili, kwanza kabisa nyinyi wenyewe hatua ni zipi?
Sisi wenyewe kama vijana huwa tuna mobilize na tunaenda pale kwa the first security, kwa the first people wenye wanasaidia hilo janga, but kwa this time imekuja na ika affect like everyone.
Kila mtu.
So kila mtu anataka kusaidiwa kwa hii si moto. Unajua moto for example inachoma some place, but maji inatoka from inakuja.
Naam.
So a lot of people walikosa ni nini wanaweza fanya. So hata a lot of people wakusaidiwa. Kwa sababu hata huyu kijana anahitaji kujisaidia yeye mwenyewe. Huyu kijana mwenye amekuwa akisaidia pia anahitaji kujisaidia familia yake, anataka kuwasaidia familia pia wajisaidie.
Naam.
So watu wamekuwa confused sana. This time watu hawajasaidiwa venye inafaa.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio manake tukirejea baada ya mapumziko haya mafupi tutakuwa tunaelekea kwake Pius atueleze pengine wewe kama mtazamaji pale ulipo unapaswa pengine kuangalia dalili zipi, kuchukua tahadhari zipi kabla ya kama haya maji ama janga la aina hili linapotokea, usije ukajipata kwamba ambaye unapoteza maisha yako. Maanake wengi wanasema ni afadhali ule uhai upate, lakini msaada mwingine utakuja baadaye kuliko upoteze maisha yako. Basi tutakuwa tunaelekea kwake Pius natakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na hayo. Vile vile hapa studioni niko na mgeni wangu ambaye amefika, ni mmoja wale ambao ni waathiriwa. Kwa hivyo kwa sasa tuelekee mapumzikoni, tunarejea.